Ndugu wananchi, jambo la mwisho nataka kulizungumzia ni hali ya usalama wa nchi yetu. Hivi karibuni wananchi wengi wameingiwa na hofu kubwa kuhusu usalama wa taifa letu na hatima ya nchi yetu. Ni mara ya kwanza Watanzania wamekuwa katika hisia hii. Hofu hiyo inatokana na kauli na vitendo vya wenzetu wa chama cha Chadema vyenye dhamira ya kutaka kuleta machafuko makubwa na uvunjifu wa amani nchini. Kufanya maandamano na mikutano ni haki ya msingi ya vyama vya siasa na ni haki ya raia. Lakini kuigeuza fursa hiyo kuwa ni jukwaa la kuchochea ghasia, kuchochea machafuko kwa nia ya kuiondoa serikali iliyoko madarakani iliyochaguliwa kidemokrasia kwa mabavu ni matumizi mabaya ya fursa hiyo. Nchi yetu ni ya kidemokrasia, na kila miaka 5 tunafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wetu. Uchaguzi wa mwisho tumefanya tarehe 31 Oktoba mwaka wa jana. Na kabla tarehe hiyo kulikuwa na kampeni zilizotuchukua karibu miezi miwili na nusu. Katika kipindi cha kampeni, kila chama kilielezea jinsi kitakavyokabiliana na matatizo yanayowakabili wananchi wa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na haya wanayoyazungumza sasa kwenye maandamano. Hatimaye siku ya uchaguzi wananchi walifanya uamuzi, wakachagua chama walichokiamini, nacho ni Chama cha Mapinduzi. Iweje leo miezi mitatu baadaye mtu au chama cha siasa kufanya maandamano kwa masuala yale yale walioyasema kwenye kampeni? Hii sio sawa ndugu zangu, hata kidogo. Kuchochea ghasia ati kwa nia ya kuiondoa serikali iliyopo madarakani ni kitendo cha kinyume cha katiba na kinaingiza nchi yetu kwenye mgogoro usiokuwa wa lazima. Tutasababisha umwagaji wa damu, tutasababishia watu kupoteza maisha yao, tutasababisha mali za watu kuharibiwa bila ya sababu yoyote ya msingi. Ndugu wananchi, katika nchi ya kidemokrasia na kwa wanademokrasia wa kweli, mnapomaliza uchaguzi mmoja, mnajiandaa kwa uchaguzi mwingine. Mnajenga upya chama chenu, mnaongeza wanachama, mnaboresha sera zenu, mnaboresha hoja zenu, pamoja na kuboresha namna ya kuziwasilisha ili watu wawakubali nyinyi na kuwakataa wenzenu katika uchaguzi unaofuata. Isitoshe, uwanja muhimu wa kufanya sehemu kubwa ya hayo ni katika bunge na katika halmashauri za wilaya kupitia kwa wabunge na madiwani wa vyama vyenu. Kuacha kufanya hivyo na badala yake kuamua kuzunguka nchi nzima na kuchochea ghasia kwa lengo la kuwaondoa walioshinda ili muingie nyinyi, kinyume kabisa na misingi ya kidemokrasia, ni makosa, sio sahihi hata kidogo. Tutajenga misingi mibovu na nchi yetu itakosa amani na utulivu daima. Hebu fikirieni kama kila atakayeshindwa uchaguzi anafanya hivyo baada ya uchaguzi, hivi nchi yetu itakuwa nchi ya namna gani? Tanzania yetu hii yenye sifa na heshima kubwa, kwani nchi ya amani na utulivu, itapoteza kabisa sifa hiyo, na badala yake umwagaji wa damu na mateso kwa watu wasiokuwa na hatia vitageuka kuwa maisha ya kawaida. Ziko nchi za wenzetu zimeshakuwa hivyo, na sisi hatuwezi kuwa tofauti kama tutaenda na mwenendo huu. Tutakuwa hatuitendei haki nchi yetu na tutakuwa hatuwatendei haki wananchi ambao tunadai kuwa tunawapenda sana na kuwatetea. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, ni kweli kuna matatizo ya maisha, na kukabiliana na matatizo hayo ndio kazi tunayoendelea nayo sisi kila siku katika serikali. Tumeelekeza nguvu zetu na rasilimali za taifa hili huko, na Mafanikio yanaonekana katika nyanja mbalimbali na katika maeneo mbalimbali. Kikwazo sio upungufu wa sera wala dhamira. Kikwazo kikubwa ni kiwango cha maendeleo madogo ya uchumi wetu na hivyo uwezo wetu mdogo wa kirasilimali wa kuyakabili na kuyamaliza matatizo yote haraka kama ambavyo wewe na mimi tungependa iwe. Ndugu zangu, hayo si matatizo ya kumalizika ndani ya siku 9 kama wanavyotaka wenzetu. Mzee Nyerere ameongoza nchi kwa miaka 23. Hakuyamaliza matatizo ya maendeleo ya nchi hii. Na wale wenye umri wangu au hata kunizidi wanakumbuka hali ilivyokuwa wakati anang'atuka. Hakuacha nchi ikiwa ni tajiri. Mzee Mwinyi kakaa miaka 10 hakuyamaliza. Mzee Mkapa naye kakaa miaka 10 hakuyamaliza. Mimi nimeshakaa miaka 5 hayakwisha. Na nitamaliza 5 hayataisha yote. Lililo muhimu kuliko yote ni kwa katika kila awamu nchi yetu imekuwa inapiga hatua ya kusonga mbele katika kutatua matatizo yake na kujiletea maendeleo. Hali ilivyokuwa wakati ule mwaka 61 tunapata uhuru, sivyo ilivyokuwa mwaka 1985 Mwalimu Nyerere alipong'atuka, wala 95 Mzee Mwinyi alipomwachia Mzee Mkapa, au 2005 Mzee Mkapa aliponiachia mimi. Na mimi nilipopokea sivyo hali ilivyo sasa. Katika miaka 5 hii kuna maendeleo yanayoonekana wazi, pamoja na changamoto nyingi ambazo tumekumbana nazo kubwa kubwa katika kipindi hiki. Lakini tumepata mafanikio katika nyanja zote za maisha ya Watanzania. Mwenye macho haambiwi tazama. Lakini pia ni muhimu watu kutambua ukweli kwamba uchumi kama wetu ambao haujajenga uwezo wa ndani wa kujitosheleza kwa mahitaji yake huathirika sana na yale yanayotokea uchumi wa dunia na nchi nyingine, hasa zile ambazo tunafanya biashara nao. Unapoyumba uchumi wa nchi hizo, na sisi kwetu tunayumba. Bei za mafuta katika soko la dunia zikipanda, na kwetu pia gharama za uchukuzi na uzalishaji huongezeka na kusababisha bei za bidhaa kupanda. Juzi, kutokana na machafuko haya ya nchi ya Mashariki ya Kati, mafuta yanakaribia sasa pipa moja dola 120. Kwa vyovyote vile yatakuja kuonekana tu katika gharama zetu za usafiri na uchukuzi katika nchi yetu. Mfumuko wa bei ukipanda China, nguo na bidhaa tunazozinunua kutoka China zinafika hapa zilikuwa zimepanda bei. Na ukweli ni kwamba hivi sasa mataifa yote makubwa tunakonunua bidhaa, mfumuko wa bei umepanda na sisi tunaathirika hivyo hivyo. Mvua ikikosekana, kunakuwa na uhaba wa chakula nchini. Bei za vyakula hupanda kunapokuwa na upungufu wa chakula. Lakini pia wako watu wengine hukosa chakula, ndio maana tunahangaika serikali kuwalisha. Sasa lawama kwa Rais Kikwete, lawama kwa serikali yake inaanzia wapi? Hata kwa matatizo yote hayo na mengine, tumekuwa tunatafuta nafuu kwa kiwango tunachoweza cha rasilimali tulizokuwa nazo. Aghalab tumekuwa tunatoa nafuu ya kodi kama tulivyofanya kwa sukari na tulivyowahi kufanya kwa saruji tulipokuwa na upungufu mkubwa na mazao na bidhaa nyingine. Tunafanya hivyo ili bidhaa tunaagiza kutoka nje tuweze kupata nafuu. Na kama nilivyoahidi, tutaendelea kufanya hivyo kila inapobidi kufanya hivyo. Ndugu zetu wa Chadema wanajua yote haya, lakini wanalo lao jambo. Wanataka kuipeleka nchi yetu pabaya kwa kukidhi uchu wao wa madaraka. Kwao sasa demokrasia haina maana, inaweza kusubiri. Wanataka kutumia mabavu waingie madarakani, na Nachoomba Watanzania wenzangu, tuyakatae mambo yao. Naomba tusiwafuate. Tutambue msemo wa wahenga, na waambieni kwamba mchezo wao ni hatari na mchezo wao ni mauti yetu sote. Sisi katika serikali tutajitahidi kutimiza wajibu wetu wa kulinda usalama wa nchi yetu, usalama wa watu wake na mali zao. Lakini tutasaidiwa sana kama tutapata ushirikiano kutoka kwa wenzetu wa Chadema. Tusifikishe nchi yetu kwenye umwagaji wa damu. Ndugu wananchi, naomba nimalize kwa kuwashukuru kwa kuwa wavumilivu kwa kipindi chote hiki. Naomba muendelee kuiunga mkono serikali yetu, serikali yenu. Tuendelee kuchapa kazi kwa bidii, kujenga na kuendeleza nchi yetu. Na vile vile tuendelee kuithamini na kuitunza amani ya nchi yetu, kwani hatuna kitu cha tunu bora kuliko amani na umoja wa taifa letu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.